Labda sasa unaweza ukawaambia watu jamani, katoe kafara. Uliwahi kuongelea kuhusu bahari. Huyu muumini unayemwambia yeye anaelewa hayo mambo, yani kwamba kuchinja tu mtu anaweza akachinja kwa sababu watu wamezoea, anaweza akachinja kwa ajili ya nyama, anaweza akachinja leo bwana, sikukuu fulani tunachinja, wanakula wao, hawajui hata kama wanatoa kafara. Je, unaowahubiria wao wanajua wakichinjeje ndo wanakuwa wametoa kafara au kuna mbinu fulani unazowafundisha wenyewe wanaelewa?
Hivi vitu sio siri, maandiko yako wazi. Watu walikuwa wanachukua wanyama wanawapeleka madhabahuni, wanaweka pale juu ya madhabahu, wanamuomba Mungu, Mungu, hii ni sadaka yetu, tunafanyaje? Tunaomba kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto wetu. Daudi nani, Ayubu alifanya hivyo. Ukisoma Ayubu 1 mstari wa kwanza anaonesha pale Ayubu alikuwa ni mtu mwenye haki hivi na hivi, unaorodhesha utajiri wake, kisha wanaorodhesha watoto wake 7 na mabinti watatu, ambapo walikuwa wakienda kwenye sherehe. Ayubu anafanya, anasema anawahesabu kama walivyo, anakwenda anawachinjia. Sasa kama Ayubu, unataka utajiri wa Ayubu, unajua Ayubu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anachinja. Kwa hiyo mimi nafanyaje? Kanisani kwetu tumetengeneza madhabahu ya kuchinja. Unakuja, nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, baba, ambia haya, sadaka yako weka pale juu ya madhabahu, tumwage damu, tuchinje, tumuombe Mungu. Mungu, hii ni sadaka mtoto wako huyu ameileta, anataka kufanikiwa shughuli zake, biashara. Huwezi kuwa mfanyabiashara kwa maombi ya dakika 5, utakuwa mfanyabiashara wa kulia tu. Watu wanakwenda China bro, wanafanya makafara. Sisi tunamung'unya, tunatajirika tu sisi wachungaji, waumini wako maskini. Nani wa kuyazungumza haya simulizi? Utanikumbuka tu siku moja IPM, kwa sababu haya ni maneno adimu kuyasikia kwenye kinywa cha mtumishi. Mimi si nipo kwenye industry, sizungumzi, wanasema limatakuluna ma la tafaluna. Yani unazungumza kitu ambacho ukijui. Mi naelewa nachokiongea kwa sababu niko ndani ya kiwanda. Kwa ninavyozungumza haya naelewa ninachokiongea, siropoki. Niko smart sana bro. Kwa hiyo ninachozungumza kutoa kafara it's not sin. Ni Biblia, walifanya hivyo manabii wa kale. Kwa umesema wanafanyaje? Inawekwa sadaka hapo juu ya madhabahu, tunamuomba Mungu. Kisha tunafanyaje? Tunachinja. Tukishachinja ile nyama tunawapelekea nini? Masikini wanakwenda kula. Mambo yetu yanakwenda. Sitaki kudanganya mimi watu wanaoniamini, sitaki. Lakini ninachosema kuchinja sio dhambi, kwa sababu kwa ninavyozungumza haya naelewa ninachokiongea, siropoki. Niko smart sana bro. Kwa hiyo ninachozungumza kutoa kafara it's not sin. Ni Biblia, walifanya hivyo manabii wa kale. Kwa umesema wanafanyaje? Inawekwa sadaka hapo juu ya madhabahu, tunamuomba Mungu. Kisha tunafanyaje? Tunachinja. Tukishachinja ile nyama tunawapelekea nini? Masikini wanakwenda kula. Mambo yetu yanakwenda. Sitaki kudanganya mimi watu wanaoniamini, sitaki. Lakini ninachosema kuchinja sio dhambi, kwa sababu kwa ninavyozungumza haya naelewa ninachokiongea, siropoki. Niko smart sana bro. Kwa hiyo ninachozungumza kutoa kafara it's not sin. Ni Biblia, walifanya hivyo manabii wa kale. Kwa umesema wanafanyaje? Inawekwa sadaka hapo juu ya madhabahu, tunamuomba Mungu. Kisha tunafanyaje? Tunachinja. Tukishachinja ile nyama tunawapelekea nini? Masikini wanakwenda kula. Mambo yetu yanakwenda. Sitaki kudanganya mimi watu wanaoniamini, sitaki. Lakini ninachosema kuchinja sio dhambi, kwa sababu kwa ninavyozungumza haya naelewa ninachokiongea, siropoki. Niko smart sana bro. Kwa hiyo ninachozungumza kutoa kafara it's not sin. Ni Biblia, walifanya hivyo manabii wa kale. Kwa umesema wanafanyaje? Inawekwa sadaka hapo juu ya madhabahu, tunamuomba Mungu. Kisha tunafanyaje? Tunachinja. Tukishachinja ile nyama tunawapelekea nini? Masikini wanakwenda kula. Mambo yetu yanakwenda. Sitaki kudanganya mimi watu wanaoniamini, sitaki. Lakini ninachosema kuchinja sio dhambi, kwa sababu kisha tunafanyaje? Tunachinja. Tukishachinja ile nyama tunawapelekea nini? Masikini wanakwenda kula. Mambo yetu yanakwenda.
Okay,
Sitaki kudanganya mimi watu wanaoniamini, sitaki. Lakini ninachosema kuchinja sio dhambi, kwa sababu
Bwana Yesu asifiwe sana, Bwana na binti za Mungu. Hivi ukitafakari na kujiuliza kwamba huyu anayeongea hapo, ukijiuliza kwamba ni binadamu ambaye ameitwa na Mungu, ni mchungaji au ni pepo shetani, pepo kabisa la kuzimu, shetani yuko anaongea. Na mimi nataka nikuambie bila kupepesa, kama anavyosema yeye hapepesi macho, niseme APM pamoja na jina lako hilo, nataka nikwambie wewe ni shetani, shetani aliyeshikilia Nafasi ya wakati huu ambao Mungu ameruhusu ushikilie, kwa sababu Mungu ameruhusu ili kusudi imani za watu wengi pia zipepetwe kupitia wewe. Kwa kiufupi niseme kwamba huyu ni mtu ambaye amemvaa shetani, na shetani atatumia watu katika nyakati za mwisho. APM ni prophet wa shetani 100%. Yaani narudia tena, APM ni taperi wa kiroho kama walivyo mataperi wengine wa kiroho. Narudia tena, APM ni taperi wa kiroho, anadragai watu kwa kudokoa maandiko na kuyapotosha ili kuwakusanya watu ambao hawana ufahamu katika nyakati za mwisho, ufahamu wa neno la Mungu. Biblia inasema watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa katika nyakati za mwisho. Na ndio ujue majira ambayo tulionayo ni majira ya udanganyifu, kama Biblia inavyosema. Shetani atafanya udanganyifu. Kumbuka Ibilisi jina lake kubwa anaitwa Ibilisi mdanganyifu au udanganyaye ulimwengu. Hilo ni jina lake na sifa yake kubwa. Kumbuka shetani ana degree 2000 za uongo, za udanganyifu. Kwa hiyo kuwa makini sana, na atatumia ajenda zake juu ya kutumia maandiko. Na nimekuambia masomo yangu mengi na kukuonya kwamba kuwa makini, imani ya kushikiwa, imani ya grupu, imani ya kikundi, imani ya kanisa, achana nayo. Tafuta imani kupitia Biblia. Jenga imani yako katika kujua Biblia. Biblia inasema nini? Hapa inazungumza nini? Hapa inafasiri vipi? Na Biblia usifasiri kwa akili zako, utaikosea. Biblia inajitafsiri. Katika nyakati za mwisho, wengi wanasoma Biblia, hawairuhusu Biblia ijitafsiri, bali wanaruhusu Biblia itafsiri kwa akili zao. Yaani wanaicontrol Biblia. Hasiwezi ukaicontrol Biblia ukaielewa. Unahitaji Biblia, usiipe ufunuo yenyewe, usiipe ufunuo wewe, iache kupe ufunuo, kwa sababu Biblia ina tabia ya reference. Na Mungu katika uongozi wa kuiandika Biblia ndio maana akatengeneza mfumo wa reference. Reference inakupa muktadha wa kuangalia andiko hili linaenda kukuletea huku. Unaweza ukasoma andiko linaloenda kusoma kwenye Mwanzo na utalikuta kwenye Ufunuo, Agano la Kale na Agano Jipya. Itakuletea fasiri, na fasiri kisha komea hapo. Usiipe tena fasiri nyingine, usitake tena kuitengenezea mazingira fasiri hiyo ikue. Kwa hiyo Mungu anatuonya, Yesu Kristo anatuonya katika nyakati za mwisho. Maprofeti wengi kutoka kuzimu, shetani atawainua. Na huyu ni prophet ambaye ni Muislamu, ambaye amekuja kama ameasi Uislamu. Nataka nikwambie huyu prophet, huyu ni muasi ambaye ameasi kutoka Uislamu, ni Muislamu muasi. Sasa usimtazame huku kwa lugha anazozitumia kuchanganya Qurani na kuchanganya Biblia ukajua kwamba huyu kweli ameamua kumtumikia Mungu. Huyu ni taperi wa kiroho, AGPM, taperi wa kiroho. Taperi wa kiroho ni shetani kama shetani wengine. Narudia tena, AGPM, sijui ni AGPM, sijui maana yake ni nini. Ni taperi wewe, ni taperi kama mataperi wengine wa kiroho. Kibiblia wewe ni taperi wa kiroho. Unawaragai watu na kuwataperi ili waje wakusanye na kuwachukulia sadaka zao. Unadokoa maandiko na kuyapotosha. Biblia inasema mataperi kama wewe wa kiroho wataibuka katika nyakati za mwisho. Na mimi nataka nikuambie bila kupepeta macho, kwa sababu tumeitwa katika njia ya kulaumika na kutukanwa na kuchukiwa. Watu wa Mungu, masaa yaliyopo tulionayo, kama unanielewa, mtu wa Mungu, kuwa makini, acha imani ya kushikiwa. Anazungumza kwamba katika hizi nyakati yeye ndiyo nabii wa kwanza kuanzisha ibada ya kuchinja. Na ni kweli, maana yake ni kwamba wapo ambao wamefanya hizo ibada za kuchinja ambao hawajajulikana, hawajajitangaza, hawajafikia hatua ya kufunikwa giza kiasi kwamba unaweza ukasema hadharani. Ila wapo wanaofanya vitu vituko kama hivyo.
Ni sawasawa na wale ambao wanakanyagisha watu mafuta, akina Mwamposa. Sawasawa na wale watu ambao wanauzia watu maji. Ni sawasawa na watu ambao wanatumia chumvi za upako. Hawana utofauti isipokuwa kila mmoja na kategori zake. Kwa sababu Biblia inasema shetani atainua manabii na mitume, nao watatumia Biblia. Biblia inasema yamkini hata walio wateule watadanganywa. Watadanganywa kwa sababu gani? Watatumia maandiko matakatifu. So kama akili yako haikuwa mtu ambaye unayajua maandiko matakatifu, na watu wa sasa hivi wamepagawa na pepo ambao wanasema nimepata ufunuo. Hakuna ufunuo usiokuwa na ufunuo kwenye Biblia. Biblia inakupa ufunuo wenyewe. Acha kutoa ufunuo wako wenyewe. Usimsingizie Roho Mtakatifu. Biblia inasema Yesu anatoka duniani, anawaambia nitawaagizia msaidizi, na huyo msaidizi ataishuhudia ile kweli niliyoinena. Na yule ile kweli, kweli ya Kristo ni neno la Mungu, sio kweli nyingine. Kweli ya Kristo inapimwa katika Biblia. Kweli ya Roho Mtakatifu inapimwa katika Biblia. Hakuna kweli ya nabii yoyote ambaye atasema Roho Mtakatifu kanionyesha kupitia hiki kitu, kanipa mafunuo Roho Mtakatifu. Kama ukimsingizia Roho Mtakatifu amekupa mafunuo, Roho Mtakatifu atapimwa katika Biblia. Hakuna roho atakayeshuka kumfunulia mtumishi wa Mungu pasipokuwa na katiba ya Biblia. Roho Mtakatifu hatafunua mafunuo yaliyo nje na Biblia. Hakuna ufunuo ambao Roho Mtakatifu atafunua ulio nje na kinyume na Biblia. Kwa maana Biblia inasema mtazichunguzeni, zipimeni hizo roho, zichunguzeni hizo roho. Sasa roho yoyote, mchungaji yoyote atakaye kuja kuzungumza na wewe anakuambia roho kanifunulia, nimepata ufunuo mama, naona kitu, naona hiki. Ukiona hicho kitu kiko kinyume na Biblia, pima huyo roho kwenye maandiko matakatifu. Biblia inazungumza, Yesu anasema hatosema yale ambayo sijayasema, atasema, atawashuhudia. Roho Mtakatifu atawashuhudia yale niliyoyazungumza, maneno yangu. Roho wa Bwana yupo msaidizi kwa ajili ya kuishuhudia kweli ikae ndani yetu, aithibitishe kwenye maisha yetu. Hayupo roho kuzungumza vitu vigeni duniani. Roho Mtakatifu hazungumzi vitu vigeni duniani. Roho Mtakatifu vitu vya ziada ambavyo atavifanya ni kutuonyesha mambo yajayo. Hakuna atakuletea ufunuo ambao utakuwa kinyume zaidi ya kukuonyesha tu mambo yajayo. Hicho ndio kitu utakiona ni kigeni kwako. Kukuambia labda kuna hatari inakuja, kukuambia hapa pita usipite, kukusaidia kukujulisha mambo yajayo, na atakujulisha kama ni mambo ya unabii katika mwisho wa ulimwengu. Atashuhudia na kukukumbusha neno takatifu iliandikwa hivi hiki hiki hiki. Roho Mtakatifu, hakuna nabii wala mtume, askofu, mchungaji atakayefunua na kukusomea maandiko na kusema Bwana kanifunulia katika andiko hili. Ni tapeli kama matapeli wengine. Nazungumza tena AGPM na B Prophet, wewe ni tapeli na huyu ni tapeli, na kanisa na waonya watu kama hawa ndio waliotabiriwa katika nyakati za mwisho, na lazima tuwe na uchungu kama Petro akina Paulo walikuwa na uchungu, walikemea hadharani. Nataka niwaambie, huyu anatafuta pesa na huyu ni tapeli wa pesa, anatapeli watu, anatapeli kiroho. Usifikiri utapeli mpaka kumtapeli mtu si kwa namna ya kiserikali wanavyozungumza. Mimi sizungumzii utapeli wa namna hiyo, ila huyu ni tapeli, tapeli wa kiroho. Na sasa hivi ukitaka kugundua makanisa mengi ndio makanisa yanayoongoza kwa utapeli. Ukitaka kugundua matapeli walipo, wako ndani ya makanisa. Ukitaka kugundua wezi, wako ndani ya makanisa. Ukitaka kugundua majambazi, wako ndani ya makanisa. Ukitaka kugundua wauaji wa kutisha, makatili, ni wachungaji, ni maprofeti yao, ni mitume, manabii hao, wachungaji, wainjilisti, uchwara, waimbaji, ni matapeli. Ogopa sana sasa hivi kitu kinaitwa mtumishi wa Mungu. Sio kama kile kipindi. Huu muda tulionao, Ongezeko la mitume na manabii ndio ongezeko la majambazi na matapeli. Yaani sasa hivi utapeli sio kama ule. Wako wengi matapeli ndani ya kanisa, wezi, majambazi ni kama hawa majambazi wa kiroho. Wanafanya ujambazi wa roho za watu na wanafanya ujambazi kwa kutumia pesa zao, kutumia Biblia kuweza kuwateka watu, kwa kuwapepeta kwa shetani. Kwa hiyo nikisema matapeli, sizungumzi kama watapeli wengine, ni matapeli walio level ya utapeli, level ya kiroho. Wanatumia utapeli wa kiroho kupitia Biblia. Biblia ni utapeli. Maana kama usipozungumza Biblia vizuri, ukiitumia Biblia ukaleta mafunuo yako, Biblia ambayo haizungumzi, tunakuita tapeli. Hakuna andiko hata moja katika Agano Jipya linalozungumza habari ya kuchinja, halipo. Huu ni ufunuo wa kishetani, wa kipepo. Na watu wamekwenda pale kwa huyu nabii na mitume, wamekwenda hapo, mmekwenda kutapeliwa, mnapelekwa kuzimu, mnaandaliwa kwenda jehanamu kwa kukosa maarifa na kukataa neno la Mungu. Hakuna andiko linalosema ukachinje, ukalete kafara. Leta Mwanzo mpaka Ufunuo. Agano Jipya linaelekezwa kuchinja. Hebu sikiliza nikuonyeshe, huyu ni tapeli, tapeli. Narudia tena, huyu nabii tapeli kwa jina la Yesu Kristo, na matapeli wengine ambao wameinuka. Na ninakwambia, na kila mmoja anainuka kwa namna yake. Wanainuka. Ukimwangalia Mwamposa ana utapeli wake wa kiroho kwa njia ya mafuta. Ndio alianzisha. Mara keki siku hizi anafanya hadi keki. Na nikakwambia habari ya keki yake inamaanisha nini? Nilikwambia katika Biblia inazungumza Esau na mwenzake Yakobo. Suna leo. Esau nilikwambia aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya chakula. Sasa shetani anatumia kile kile kuchukua uhai wako, kuchukua fikra na ufahamu wako kwa njia ya Biblia. Kuna muunganiko. Unapokula keki ya birthday, kumbuka birthday unasema unasherehekea siku ya kuzaliwa katika ulimwengu wa roho, kwamba umeweka nia kwamba unasherehekea siku ya kuzaliwa. Na nilikwambia unapokula ile keki, maana yake unauza uhai wako, unauza baraka zako, unauza kibali chako, unauza nguvu zako, fikra, uwezo, mentality za kufahamu, kujua kweli, uongo kupambanua. Ndio maana watu wote walioko kule wamefungwa, hawana ufahamu wa neno la Mungu, wametapeliwa kiroho kwa njia ya keki, kwa njia ya birthday, kwa njia mbalimbali, kwa sababu wamemkataa Mungu na wanatutukana, wanasema sisi ni manabii, hatujui Biblia. Lakini shetani nyakati hizi ametumia trick. Kina Mwamposa, kuna mwingine anaitwa Suguye, kaja na trick ile ile. Yeye anawaambia piteni kwenye kisima cha mpenyo, wakati Biblia inasema yeye ndio maji peke yake. Hakuna kisima cha mpenyo katika Biblia, hakipo. Na amejenga kisima Suguye. Nikasema naye ni tapeli kama watapeli wengine, tapeli, lakini amekuja kwa njia ya kiroho ili akuibie sadaka yako, ili akuchukulie hela zako, ili akupeleke motoni. Anatumia slogan ya kudokoa maandiko na kuyafasiri kwa matakwa yake. Kwa hiyo wewe ambaye haujui neno la Mungu utaona, kwa sababu unaitwa mchungaji na prophet na watu wanamzunguka. Slogan nyakati za mwisho shetani atatumia, atadokoa maandiko hivi kwa watu wasiokuwa na Biblia, wasiojua na maandiko matakatifu, wavivu wa kusoma neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema wataangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na huu ndio muda wao tu kuangamia kwa kukosa maarifa, na atakokota watu maelfu na maelfu. Biblia inasema yeye anaitwa Ibilisi, shetani, audanganya ulimwengu. Kumbuka ajenda yake kubwa ni kudanganya ulimwengu. Na Biblia inasema naye ana hasira kubwa, anaujua wakati ni mchache tu, ili apate kuwapeleka watu wengi motoni. Na ndio muda alionao, anajua wakati, na ndio maana amezidisha juhudi, anainua watu. Sasa huyo angalia, anasema ameasi kutoka Uislamu. Hiyo ni trick psychology anayoitumia.
Cha kwanza anakutisha kwamba mtu hawezi kuwa alikuwa shehe, anajua kuongea mpaka Kiarabu. Ile ni lugha ya Kiarabu tu. Ile ni kitu lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo usitishwe na mtu anayesema mimi nimetoka Uislamu, anaongea lugha ya Kiarabu, alafu baada ya hapo uanze kuzungumza lugha ya kusema kwamba yeye ni Mkristo. Acha. Acha. Watakuja wengi kana kwamba wanakuja kuungana na wewe. Lugha wanakuja kuungana na kwamba wameasi kutoka huko kwa shetani. Nimeasi Uislamu labda hivyo. Kwa sababu atazungumza Uislamu ni ushetani, lakini sikiliza, atakwambia ni ushetani ili aonyeshe kama amewaasi Waislamu, atawaita shetani kwa lengo hilo. Maana yake wewe saikolojia yako utaamini hivyo, lakini huyu ni shetani, ni muasi pia hata kwa Waislamu wanamuona ni shetani tu. Na wala hii action ya kusema kwamba mimi alikuwa ni Muislamu imekuwa nimerudi na akasoma mpaka na lugha ya Kiislamu Kiarabu, isikutishe. Shetani atatumia trick, jambazi wa kiroho atakuwa ndani yao. APM ni jambazi wa kiroho, ndani yake amebeba jambazi wa kiroho, Shetani, kwa jina la Yesu. Sikiliza vizuri, nataka nikwambie jambo hili. Amelaghai wengi. Hebu nikwambie, ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Waebrania, au twende tukaanzie Mambo ya Walawi. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 4, walikuwa wanachinja. Kuonyeshe kwanza fasiri na udanganyifu, usije ukaenda kichwa kichwa kwa tapeli huyu. Sikiliza vizuri. Katika Mambo ya Walawi 4 na ule mstari wa 6. Mstari wa 6, ukianzia hapo au uanzie mstari wa 6, anasema hivi: naye atamletea Bwana sadaka yake ya hatia kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, mwanakondoo wa kike au mbuzi wake kutoka katika kundi lake, kuwa ni sadaka ya dhambi. Kisha kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo. Sasa sikiliza vizuri, walileta sadaka kwa ajili ya upatanisho wa dhambi. Walitoa sadaka, hii inaitwa sadaka. Jinsi ambavyo unavyotoa sadaka ni dhabihu, ni matoleo. Hapakuwepo na njia nyingine ya kuleta upatanisho. Na hii ilifanyika. Kwa nini watoe wanyama? Agano la Kale, kwa nini ilifanyika? Kwa nini watoe wanyama? Kwa sababu hii ilikuwa kama kivuli, kilikuwa kinamtabiria mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kafara zilitolewa, sadaka, wanyama walichinjwa ili kuchukua dhambi za wana wa Israeli katika Agano la Kale. Na kwa sababu hiyo ilikuwa ni kivuli kikitabiri wale wanyama, zile damu zikimwagika, ya kwamba Yesu atakuja kufa msalabani. Ndio maana walikuwa wanachungua kondoo na mbuzi. Kondoo alikuwa anawakilisha Yesu Kristo, na ndio maana walimtumia kondoo katika upatanisho. Walimtumia, nisikilize vizuri, walitoa sadaka, Walitoa sadaka za wanyama, zilitabiri kuja kwa Yesu, kuja kufa msalabani. Kwa hiyo walipotenda dhambi tena walikuwa waruhusiwi siku nzima ipite bila kwenda kutoa sadaka, kafara za wanyama, sadaka za wanyama, sadaka ya kuteketeza. Kwa hiyo walifanya hivyo kwa sababu ya dhambi, hawakufanya kwa sababu ya kupata utajiri. Lazima uelewe huyu ni tapeli, anazungumza ili upate mali lazima utoe sadaka. Lakini Biblia katika Mambo ya Walawi 5 na ule mstari wa 6 inasema, naye atamletea Bwana sadaka yake ya hatia. Ana hatia nini? Dhambi. Unapotenda dhambi, Roho wa Mungu alikuwa hajadhihirishwa kwetu, Roho Mtakatifu alikuwa hajadhihirishwa kwetu. Kwa hiyo mwanadamu siku zote ana roho wa Mungu. Hakuna jambazi, hakuna mwizi ambaye hana roho wa Mungu. Mwanadamu yeyote duniani ana roho wa Mungu. Hata jambazi ana roho wa Mungu. Ndio maana roho wa Mungu anaendelea kushughulika na maisha ya mjambazi na mchawi ana roho wa Mungu. Roho wa Mungu anambembeleza mchawi aokoke kila siku, ila haketi ndani yake, ila huja hutembelea kwake Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akimsihi kila siku mwanadamu. Roho wa Mungu anatembelea kunapokucha. Roho wa Mungu anatembea, anaingia kwetu, anakuja kwetu. Roho Mtakatifu anatembelea kwa majambazi, anaingia ndani yake. Roho Mtakatifu anatembelea ndani ya wachawi, washirikina, mafrimasoni, kimashetani ambao wamevaa mwili wa mashetani. Anakushuhudia kweli. Kazi ya Roho Bwana ni kukuonyesha hatia, kukuonyesha makosa ili utengeneze, kukusihi, kukubembeleza, kukuonyesha uongo na ukweli ili uchague njia. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu duniani. Kazi ya Roho Mtakatifu sio kunena. Ndio maana nakuzuiaga kwenye masomo yangu, usitapeliwe na mtu anayenena kwa lugha. Kazi ya Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kubwa, ni nyingi hapa duniani. Na mtu anayenena asikutishe. Kama uneni, sio kwamba wewe hauna Roho Mtakatifu, haujajazwa Roho Mtakatifu, utajazwa. Kwa ndio maana nasema dhambi ya hatia. Hatia ni nini? Roho Mtakatifu, umetenda dhambi, anakuonyesha hatia. Yule roho anayekuonyesha hatia ni Roho wa Mungu. Ukitenda dhambi usisikie hatia, wewe umeshatapikwa. Ishara ya kwamba Roho wa Mungu ameondoka ndani yako, kwenye maisha yako, wewe mwanadamu ni mkavu, ni mtupu, umeshatapikwa, hauna Mungu. Ni ishara ya kwanza. Ukiona hiyo dalili, ujue Roho wa Mungu yuko mbali na wewe. Ni kwamba unatenda uovu, hausikii hatia. Roho wa Mungu hakushuhudii. Kama unatenda dhambi, unanena uongo na unatafsiri vibaya, unatapeli watu kama UGAPM sijui, na hakuna kupepesa macho, na anasema na ujasiri, na anasema tutamkumbuka. Roho wa Mungu hayuko ndani yake. Lakini hata kama ni hivyo, roho yako inashuhudiwa, inawaka moto. Kwa hiyo ishara ya kwanza ya kutambua kwamba wewe hauna Roho Mtakatifu, cha kwanza ni kitu kimoja. Utatenda dhambi, utadanganya, utafanya vyote, utaiba, utafanya kila kitu ambacho ni kiovu. Kama haushuhudiwi, haupati hatia, dhamira yako, Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Sasa hao wana wa Israeli walitenda dhambi kwa hatia zao. Wanaposikia Roho wa Mungu alikuwa hajadhihirishwa, lakini alikuwepo ndani yao, walikuwa hawajamjua. Kinachofanya uwe na hatia katika uovu ni Roho wa Bwana anakushuhudia. Ndio maana hata jambazi anapotenda jambo, sio kwamba anapenda, wakati mwingine anajisikia vibaya, Roho wa Mungu anamwambia hiki kitu sio kizuri.
Ni dalili ya kwamba Roho wa Mungu bado yuko ndani yako, anakusihi na kukubembeleza. Mlango wa rehema kwako hujafungwa bado. Lakini muda huu kuna watu watatenda maovu kama hao, watafanya maovu kwa sababu Roho wa Mungu atazidi kuondolewa duniani na maovu yatazidi kuongezeka. Biblia inasema kadri mwisho tunapokaribia, watu watakuwa hawana Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anaondolewa taratibu taratibu. Na kadri duniani Roho wa Mungu anavyoondolewa taratibu duniani, watu wanakuwa majasiri kutokeza hadharani. Kama hivi, kama huyu JPM anasema ibada ya kuchinja ipo. Leta wanyama, leta mbuzi, wametengeneza na sehemu ya kuchinjia kwenye ibada yake. Angalia ushetani. Ibada ya kuchinja haipo katika Biblia. Ushetani, ushirikina, hakuna imani ya hivyo ya Kikristo, haipo Mwanzo mpaka Ufunuo. Na pamoja na kwamba anazungumza walichinja, hawakuchinja kwa sababu ya kupata pesa, hawakuchinja kwa sababu ya kupata utajiri, haipo kwenye Biblia. Adamu, Mungu akaamua kutoa kondoo akamchinja. Huyu ni Mungu aliyekuja akitembelea watu kila, alikuwa anatembelea watoto wake jioni, jioni alasiri, alikuwa anashuka bustani ya Eden, jua limepunga, anakuja chini, anatoka mbinguni anakuja chini, kwa sababu dhambi zilikuwa hazipo kati ya mwanadamu na Eva. Kulikuwa hamna dhambi, walikuwa wanaongea. Adamu alikuwa anaonana na Mungu face to face. Ukisoma katika Isaya 59 utaona anasema dhambi zenu zimewafarakanisha ninyi na Mungu, wala siweze kusikia. Dhambi zikatuwekea ukuta kuanzia hapo. Mwanadamu alipotenda dhambi, huyu anakuja kutapeli hapo. Huyu APM alivyotafsiri hapo Biblia, anaweza akakudanganya hapo, akakuingiza mkenge. Mungu hakutoa sadaka, akaitoa kondoo ile akamvisha vazi nani? Hawa. Huyu APM anaanza kufundisha uongo hapo na kutafsiri uongo, mpotoshaji mkubwa. Mwanadamu alipotenda dhambi, maana Biblia inasema nawe akafunguliwa macho akawa uchi. Sisi tulikusudiwa tuishi duniani bila kuvaa nguo. Hizi nguo tulizovaa hizi ni kuficha uchi. Tumetambua mabaya na mazuri, tukajiona tuko uchi. Dhambi imeleta nguo, imeanzia kwa mtengenezaji wa vazi la kwanza ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo akachukua kondoo, na kondoo nimekwambia aliwakilisha Yesu Kristo kuja duniani. Na ndio maana hakuchukua mbuzi kwenye bustani, kwa sababu wanyama walikuwepo wengi tu, alikuwa ameshawaumba. Kwa hiyo akachukua yule mbuzi ili kondoo anayewakilisha Yesu atakuja, mtoto wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, mwana pekee, atakuja kumleta afe kama kondoo huyu. Ndio kitendo cha kwanza, kondoo kuchinjwa. Likachukuliwa vazi la kumfunika. Kitendo kile Yesu atakapomwaga damu atakuja kuosha, atamfunika upya, atampa vazi jipya la kumkinga na kumlinda. Ile nguo ilikuwa ni namna ya utukufu, kumficha, vazi la kuficha utupu, kumkinga. Kwa hiyo akampatia vazi lile kwa sababu ya dhambi, kwa sababu dhambi ilimfanya ajue mema na mabaya, ili asione utupu akaona aibu. Sababu ile dhambi ndio inakufanya unaona kitu cha tofauti, ilimfanya akaona kitu cha tofauti. Ndio maana nikakwambia katika masomo yangu mengine, Mungu aliumba miti kwa makusudi. Ule mti alioumba ulikuwa unakufanya uone vitu, ujue mema baya. Ndio maana miti katika maisha yako usichukulie kama ni adui. Waliopotosha ni hao waliopotosha kwamba miti ni dhambi, mimea ni dhambi, miti shamba ni dhambi, dawa za miti shamba ni dhambi. Utakufa kwa kukosa maarifa ya Biblia. Mungu aliumba kila mti Kwa makusudio kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana akamwambia huu utakula, utakuwa mbegu mbegu, utakuwa mia, utakuwa afya yako. Akamwambia, nilikufundisha pia hilo somo, litafute pale, litafute pale. Miti shamba, uchawi ni nini, utaliona hilo cover, nimefundisha pale. Sasa akamwambia usiule huu mti, una kitu ndani, lakini yeye akala huo mti. Alimwambia kula miti mingine haina shida, itakuwa inakupa afya, italeta leta mentality. Ndio maana ndani ya mwarobaini tunapata uponyaji. Lakini watu wamekuja kupindua. Ni upotofu kama huu umepandikizwa vyuo vya Biblia kule. Shetani anakuondolea kitu asili ya Mungu, anakuondolea origin ya Mungu, anakuondolea kitu halisi na kukupandikizia kitu feki na ufe na magonjwa, wakati Mungu alileta uponyaji, ameshaumba uponyaji kabla hujaenda kumuomba kumlilia kule. Anataka mpaka unamfuata yeye, mpaka unaanza na kufunga hivi. Vitu vyote Mungu alikuwa ameshafanya, ameshaandaa namna ya mwanadamu kumsaidia. Nilikufundisha pia ulaghai wa shetani katika vyuo vya Biblia. Shetani akawapandikiza mamluki huko. Oh, mitishamba haikuwa nia mbaya, nilikuambia juu ya mitishamba pia. Wamishonari walipokuja wakaona kwamba Afrika hapa wachawi ni wengi, waganga ni wengi. Tukiendelea kuwafundisha dawa za mitishamba ni dhambi, ni kwamba sio dhambi, unaweza kutumia. Wachawi wasingeelewa ili zoezi, kwa sababu wao wanaamini sana ile roho iko ndani yao. Kwa hiyo kikubwa alichokifanya kilikuwa ni cha maana, ni ufunuo mzuri, lakini haina maana kwamba mitishamba ni dhambi, ila walitumia hiyo kauli mbiu ili kuwasaidia hata wao wasije wakafanya nini, wasije wakarudia hilo mitishamba, wawaambie ni dhambi kabisa kwa lengo zuri, na wakachukua na maandiko. Sitaki sio somo langu hilo, nishafundisha hapo. Kwa hiyo walipokula mti wakaingiwa na wakagundua dhambi, wakatenda. Ndio maana Mungu akamchinja kondoo. Alipomchinja kondoo, maana yake ni kwamba ili kuwasamehe, walisamehewa. Adam na Eva walisamehewa dhambi zao kupitia ile damu, na wakatengenezwa mavazi ya kujificha. Japokuwa Mungu alisema hata kama nimewasamehe, lakini adhabu iko pale pale. Waliondolewa, mtakufa hakika, walipewa hiyo adhabu. Iliendelea kwa sababu alitamka mtakufa hakika. Kwa sababu angewasamehe tu na kitendo kisingetokea, angeonekana mwongo. Kwa hiyo dhambi, sadaka zilitolewa za wanyama Agano la Kale kwa sababu ya dhambi, sio kwa ajili ya utajiri, sio kwa ajili ya utajiri. Mungu hakuleta hapa duniani eti kwamba mje mtajirike. Mtoe wanyama ili mtajirike. Jinga gani gani kama huu? Utapeli APM. Sadaka zilitolewa kwa ajili ya ukombozi wa roho za watu zilizotenda dhambi. Yesu alikuwa hajadhihirishwa. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Kwa hiyo nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Anasema hivi katika mstari wasema 7, lakini asipoweza mwanakondoo, ndipo atakapomletea Bwana hua wawili au makinda wawili ya njiwa kuwa ni sadaka yake ya hatia ya jambo hilo alilokosa, mmoja hao ndege kwa sadaka ya dhambi na wa pili kwa sadaka ya kuteketezwa. Na yeye atawaleta kwa kuhani atakayemsogeza kwanza yule sadaka ya dhambi, naye atamkongonyoa kichwa shingoni mwake, lakini asimpasue vipande viwili. Kisha baadhi ya damu ya hiyo sadaka ya dhambi atainyunyiza katika ubavu wa madhabahu, na damu iliyoasilia atachuruzishwa hapo chini ya madhabahu. Ni sadaka ya dhambi. Hapa tunaona Mtu ametenda dhambi, hata kama ni mtu wa hatia, mtu wa chini, mtu wa nini, peleka hata njiwa. Na hawakuwa wanaruhusiwa kwenda wao wenyewe hekaluni, waliteuliwa Walawi, makuhani, watu special kwa ajili ya hiyo kazi. Zamani hizo uruhusiwi kwenda madhabahuni patakatifu patakatifu, uruhusiwi. Hekalu la zamani lilivyokuwepo na kuteketezwa kwa Israeli, ilikuwa ni lazima uende kwa kuhani, mwambie chukua hii, umwambie Bwana, sadaka yangu ni hii hapa ya 1 2 3. Na walikuwa wao wanajua makuhani. Ndio Mungu aliruhusu itokee hivyo. Alichagua watu watakaoitwa makuhani, na kwenye ukoo fulani, ukoo wa Lawi huko Walawi. Sasa ina maana yeye anamletea huyu kuhani, na kuhani aliyechaguliwa na kupakwa mafuta. Nilikwambia walipakwa mafuta kupitia mizeituni, yalifanya kazi hizo zamani hizo. Roho Mtakatifu, mafuta yaliashiria Roho Mtakatifu atakavyokuja. Ndio maana inasema walipakwa mafuta, waliwekwa wakfu makuhani, na hawakupakwa watu kanisa zima. Usinielewe vibaya, maana hata hapo unaweza ukajikuta umepotoka, huelewi hata walipakwa mafuta kwa sababu gani. Walipakwa mafuta kwa sababu Roho Mtakatifu hakuwepo. Mafuta ni Roho Mtakatifu alikuwa anaashiriwa kuja baada ya Yesu kuwa hapa duniani. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu wakaniwaagizie msaidizi. Msaidizi nani? Roho Mtakatifu. Na ndio mafuta ya mizeituni yalitabiri kipindi hicho, na waliokuwa wanapakwa ni wa makuhani au viongozi wa kanisa au wazee wa kanisa, walikuwa wanapakwa kuwekwa special wakfu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Mungu. Hawakupakwa kanisa zima. Ni bora basi kama wangekuwa wanasema tufate kanuni ya Agano la Kale, sawa, wangejipaka wao makuhani, sio kuwapaka kanisa zima au kukanyaga. Hapakuwepo kukanyaga. Kwa hiyo unamletea kuhani, na yule kama ni njiwa atavunja kichwa chake, atamongonyoa. Biblia inasema atamongonyoa kichwa chake. Atakapomongonyoa kichwa chake, dhambi ya yule njiwa, damu ya yule njiwa itanyunyizwa pembeni madhabahu. Ndio utaratibu ulivyokuwepo. Zote zile sadaka zilikuwa zinaashiria kuja kwa Kristo. Atachinjwa, atateswa, atapigwa, atavishwa taji ya miba. Yote hayo yaliashiria kuja kwa Kristo. Anasema hivyo sadaka ya dhambi atainyunyiza katika ubavu wa madhabahu, na damu iliyosalia itachurizwa hapo chini. Mstari wa 10. Kisha huyo ndege wa pili atamsogeza kwa sadaka ya kuteketezwa sawasawa na sheria ya kuhani, atamfanyia yake aliyoyafanya, naye atasamehewa. Unaona, hata kama una njiwa maskini, nenda. Walikuwa wanaenda na njiwa, utasamehewa. Lakini asipowaweza huwa wawili au makida mawili ya njiwa, ndipo hapo atakapoleta matoleo yake kwa ajili ya neno hilo alilokosa. Leta hata chakula sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba kuwa sadaka yake ya dhambi. Hata kama hana hela atafute unga. Ilikuwa hivyo. Angalia, asitie mafuta juu yake wala ubani usitiwe juu yake, maana ni sadaka ya dhambi. Unaona maelekezo? Ni sadaka ya dhambi. Zote hizo zilifanyika kwa sababu ya dhambi, sio utajiri, utapeli huu. Walileta sadaka kwa ajili ya dhambi, walitoa njiwa kwa ajili ya dhambi. Kama hauna njiwa, maana ni maskini hao wanazungumziwa, watu wa hali ya chini. Wanaleta unga, huwezi ukakosa mpaka unga. Naye atamletea kuhani, na kuhani atatwaa konzi yake ya huo unga kuwa ukumbusho wake wa kuteketeza juu ya madhabahu, juu ya sadaka zilizosogezwa kwa Bwana Kwa njia ya moto, ni sadaka ya dhambi, na huyo kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya dhambi yake. Kuhani nimekwambia ni mchungaji wa sasa hivi, ambayo katika mambo hayo mojawapo amefanya dhambi, na utakuwa kuhani kama hivyo sadaka ya unga ilivyokuwa. Mstari wa 14, kisha Bwana akanena na Musa na kuambia, mtu awaye yoyote kiasi cha kufanya dhambi naye hakusudia katika mambo matakatifu ya Bwana, ndipo atakapomletea Bwana sadaka yake ya hatia, kondoo mume mkamilifu katika kundi lake, sawasawa na hesabu utakayomwandikia katika shekeli za fedha, kwa shekeli ya mahali patakatifu, kuwe sadaka ya hatia. Sadaka ya hatia nini? Ya dhambi. Naye atamlipa kwa ajili ya hilo alilolikosa katika kitu kile kitakatifu, kisha ataongeza na sehemu ya 5. Kwa hiyo walitoa kwa ajili ya sadaka. Wapendwa, mnisikilize, msitishwe na matapeli. Nikikueleza ni tapeli unielewe, sina hila na maji ya APM. Huyu anatafuta hela, ametoka huko kuja kupiga hela na kupeleka roho yako kwa shetani. Tokeni kwa APM, na mnisikilize wao mnaosali kwa APM, nasema tokeni kwa APM. Yesu anakuja, hukumu inakuja, unabii unatimia. Hawa ndio mapotoshaji, wapotoshaji. APM shetani, kwa jina la Yesu toka. Akuachie APM huyo shetani, urejee. Watu wengine mnatuona hatuna hekima, lakini kuna wakati unajisikia hasira ya Bwana, uchungu. Sina hasira na APM. APM roho aliyeingia ndani yake, anayemtumia na watu na roho za watu zilizoko pale. Kwa ninapozungumza hapa, ninawaita watu wa Mungu, ni nyakati za mwisho. Hebu ngoja nikuonyeshe vizuri katika kitabu cha Waebrania, maandiko matakatifu yanasema hivi. Katika kitabu cha Waebrania, hebu ngoja nikuonyeshe jinsi maandiko yanavyozungumza ili uelewe shetani aliye kazini. Ukiona hivyo, na watu wamejaa kwa APM na wanaenda wanapeleka sadaka. Angalia katika kitabu Waebrania 9 na ule mstari wa 22. Angalia, inasema hivi: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nisikilize Paulo anachozungumza, anazungumza, nisikilize wewe. Torati, Agano la Kale, wana wa Israeli wakina Musa, hapa kuwepo na msamaha pasipo kumwaga damu. Sikia, anasema katika Ebrania ngapi? 9 mstari wa 22. Anasema na katika Torati, Torati maana yake ni Agano la Kale, karibu na vitu vyote, yani karibia vitu vyote husafishwa kwa damu, vyote vilikuwa vinasafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi, hakuna utakaso, hakuna kusamehewa dhambi, hakuna kwenda ng'ambo, hakuna kwenda level za maisha, hakuna kwenda kufanya, vyote havikufanyika. Maanake dhambi ilikuwa inazuia. Ulikuwa ya kwanza unakufa, kwa sababu ulikuwa uchukui raundi. Kipindi hicho uchukui raundi, unakufa. Maanake nyumba za wana wa Israeli zilivyokuwa zilijengwa kama uwanja wa jangwani, zilijengwa kwa kuzunguka hivi zile hema zao. Waliishi kwa ujamaa na nyumba zao zilitazamana, zilitazamana milango.
Sasa ile milango walipotazamana, Biblia inasema kila mtu alimwangalia mwenzake kwamba leo fulani mbona hajaenda kutoa sadaka, mbona sijaona anapita na mbuzi, asije akatuponza. Na kama mtu walikuwa wanachunga, maana Mungu kipindi hicho alikuwa hataki mchezo. Yesu Kristo alikuwa hajadhihirishwa, mwenye rehema, aliyekuja kuituliza hasira ya Baba. Leo unatenda dhambi, unamaliza hata miezi miwili hujatubu, na unaendelea kusurvive, na unaenda kanisani kuhubiri, na umetoka gesti, umetoka sehemu ya uongo, umetoka kufanya mambo mengine, na unasema Yesu asifiwe, na anaponya, na Mungu anaitikia. Kipindi hicho ilikuwa hamna. Ulikuwa ukitenda dhambi unawaponza, ukipitiliza siku masaa 12 yakapita, hujaenda kutubu, unaweza ukaponza familia yako yote. Mungu alikuwa anachapa chapa mpaka kizazi chako, chapa, anachapa. Hebu soma vizuri hapo utaona Mungu alikuwa anachapa mpaka kizazi, mpaka ukoo, kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Ndio maana zamani walikuwa wanatafutwa. Soma vizuri kipindi cha Daudi anataka kutawala. Unatafutwa mpaka yani shina la kwako, watoto, wajukuu, ukoo, wanateketeza, wanataka kutoa mpaka zile chembe chembe za uasi zisije zikaendelea kuibuka. Na Mungu alikuwa anafanya hicho tukio. Ndio maana Mungu anawatoa wana wa Israeli kule waende kule kuuteka ule mji. Walitumwa wapelelezi, wanaambiwa kautekeni ule mji. Hakuna kuacha nani wala nani wala ng'ombe wala nini, msibague, teketeza wote ili kusiwepo na chembe chembe ya uasi. Sitaki lile taifa liwepo, teketeza wote, lengo ili izaliwe taifa jipya. Ndio maana Mungu alikuwa anatengeneza taifa lake kuwatoa wana wa Israeli kutoka kule utumwani, kuwatoa kwenye hizi ibada hizi. Anakuja kuanza kutengeneza sasa watakao mwabudu katika kweli. Unaona, kuanzia hapo Mungu anaanza kuandaa watu jinsi ya kumwabudu, kuwatoa utumwani kule. Wanaenda na miungu, wanamwabudu Mungu, mavazi yao, makorokoro. Ndio maana anawaambia toeni vyombo vya uzuri. Bado Mungu anawaandaa jangwani. Unafikiri Mungu alikuwa anapambana nao kwa sababu gani? Anawaambia hiyo miungu mwachane nayo, mapambo mwachane nayo, mamikufu achana nayo, maeleni achana nayo, ni miungu huko, ibada zilikuwa zinafanyika kwa njia hiyo. Hataki waendelee. Ndio maana wakakaa miaka 40, kwa sababu alikuwa na shingo ngumu. Kama sasa katika Kutoka 35 utazungumza hapo, waambie wana wa Israeli wao wana shingo, nyinyi mna shingo ngumu. Waambie wana wa Israeli wao wana shingo ngumu. Waambie waondoe vyombo vya uzuri, vyombo vya uzuri, mapambo. Mungu amepambana na hivi vitu toka muda mrefu, nimekufundisha. Anaandaa taifa lake litakalo mwabudu. Hao wameng'ang'ana, wameondoka kule na miungu, wana ibada za miungu wameshaizoea kule Misri kwa Farao, wanataka kuja nayo huko. Mungu amewaidia atawapeleka Kanaani, lakini hawezi kuwafikisha sasa kwa sababu bado hawajakaa sawa. Mungu anataka wakifika kule wamwabudu katika roho na kweli, lakini wao wameng'ang'ania miungu. Sasa ndio maana Mungu akawaweka miaka 40. Kwa nini walikaa miaka 40? Anataka kutengeneza taifa lake jipya, hataki kuondoka na watu ambao waasi kule mji wa Kanaani. Miaka 40. Unaweza ukakaa miaka 40 kwa sababu ya mafundisho kama haya ya watapeli hao wahuni wa nyakati za mwisho. Lakini Biblia inatabiri hayatazuilika, haya ndio yanainuka. Amka, changamka, Yesu anarudi. Tuko ukingoni mwa wakati. Kwa hiyo angalia katika kitabu mstari wa 25, wala si kwamba ajitoe, anasema basi alikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Kwa sababu Kristo kuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono ndio mfano patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani Mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kufa kwa Yesu na kwenda mbinguni kulizilisha sadaka imeshafanyika mara moja. Na ndio maana anasema aliingia patakatifu mara moja tu, hajawahi kuingia huku patakatifu pa mbinguni palipotengenezwa mkono wa binadamu. Yesu hakuingia patakatifu, maana yeye ndiyo alikuwa sadaka. Hakuingia patakatifu hapa duniani palipotengenezwa mikono ya binadamu, hakuingia. Aliingia patakatifu wapi? Mbinguni. Ni patakatifu. Hata sasa yuko patakatifu pa patakatifu. Kazi anayotufanya kule mbinguni ni nini? Anatuombea. Uende APM na yeye akakudanganya hapo. Yuko anatuombea ili tusikubali kudanganyika tena kurudia kwenye hizo sadaka hizi za kudanganywa. Usiingie kwenye dhambi, usifie kwenye dhambi. Anatuombea. Kwa hiyo ameingia, maana ameshaingia patakatifu mara moja tu kule mbinguni, kudhihirisha kwamba yeye ndio sadaka katika uso wa baba yake, kwamba ameshamaliza kazi, ameshafanyika sadaka mara moja, na haingii mara mbili, mara nyingi. Na anasema Paulo, sio kama makuhani walivyokuwa naingia mara kadhaa. Yeye amekuja kuingia patakatifu pa patakatifu mbinguni. Inaashiria alikufa mara moja msalabani, na zote sadaka zote zikaisha, zikakatiliwa mbali. Hakuna kuteketeza tena sadaka. Hebu sikiliza neno linavyoendelea, wewe unielewe. Kama ni hivyo ingelimpasa kuteswa mara nyingi. Kama ni hivyo ingempasa kuteswa. Yaani kama ni hivyo ingempasa kuteswa mara nyingi. Kama ni hivyo ingempasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Amefunuliwa mara moja tu azitangue, aondoe dhambi kwa nafsi yake. Yeye ndio sadaka, damu yake na nafsi yake. Yeye ndio amefunuliwa azitangue dhambi, aziondoe dhambi, zinafutwa. Na alifanya hilo jambo mara moja tu. Uwezo wake una nguvu zaidi ya zile damu za wanyama. Nafsi yake ni ya juu, ina nguvu kuliko nafsi za wanyama. Mwili wake una nguvu zaidi ya ule mwili wa wanyama. Kwa hiyo yeye ni sadaka iliyo juu ya wanyama. Alikuja ili aziondoe zile sadaka za wanyama, sadaka za kuteketeza ambazo na wadanganya huyu, na hazikuteketezwa kwa ajili ya maisha, hazikuteketezwa kwa ajili ya kupata utajiri wanaowatafsiria. Potofu, mjinga. APM mjinga. Nikisema ujinga unajua maana hiyo. Hilo sio tusi, ila ni ujinga. Ni ujinga. Mjinga. Hizi sio tusi. Anasema azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamio kwa wokovu. Anasema yeye amezichukua dhambi mara moja kwa kifo chake. Sadaka ameshachukua, dhambi ameshachukua, sadaka zile ameshaziondoa kwa sadaka ya kujitoa. Yeye ndio sadaka, yeye ndio kafara ya milele.
Hakuna tena sadaka yoyote ya kwenda kuteketezwa. Si kama unanielewa? Kuna sadaka ya kwenda kuteketezwa tena, hakuna mbuzi kuchukua tena. Ukifanya hivyo, maana yake unasema Yesu hajafa msalabani. Ukienda kutoa kondoo unasema Yesu hakuja duniani. Maana yake fasiri ya kutoa sadaka wanazoenda kuteketeza hawa mashetani wanaofanya hivyo, maana yake kwa lugha nyingine wanakataa Yesu hakufa msalabani kwa ajili yao, wanakataa damu ya Yesu. Ukienda kutoa sadaka tena kwa ajili ya chochote, ili upatanishwe dhambi, ili upate utajiri, maana yake unakataa Yesu hakufa kwa ajili yako. Unakataa sadaka ya Yesu ya damu yake, haikufaidi chochote, haina maana, na wewe umemkataa Yesu hakufa msalabani. GAPM amemkataa Yesu na waumini wake. Ukiteketeza umemkataa Yesu kama hakufa msalabani, maana yeye alifanya hayo yote, alikuja kutangua hizo sadaka zote. Yeye ndiyo sadaka milele, na anasema kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi. Atatokea mara ya pili pasipo dhambi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi, sababu atakuja mara ya pili. Kuja wapi? Duniani. Katika Waebrania 10, twende mstari wa kwanza. Angalia inavyoendelea neno kusema, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote. Anasema torati ni kivuli. Ndio maana nikakwambia sadaka na wanyama walitolewa kama kivuli, walimwakilisha Yesu, sio halisi. Na dhambi zile hazikuwa zinaondolewa kabisa, zinafutwa, zilikuwa zinaendwa kuhifadhiwa mahara, sababu wanyama hawakuwa ile halisi, ni Yesu, hawakuwa Yesu, hawakuwa damu inayotakasa, ila walikuwa wanahesabiwa wamesamehewa, ila dhambi zilikuwa zinaenda kuhifadhiwa mahala huko. Ndio maana mbuzi wengine walikuwa wanaenda kupelekwa kule jangwani. Kwa hiyo Yesu alikuja ndio halisi mwenye kutakasa na kuponya. Kwa hiyo yote yaliyofanyika, iliyotendeka, ilikuwa ni kivuli cha ujio wa Kristo, haikuwa halisi. Haiwezi katika wowote kuwakamilisha. Yaani dhambi zile, sadaka zile, wanyama wale, sikiliza nikwambie, hawawezi kukupa chochote. Maana hata hapa hawakupa chochote, ni kivuli kilifanyika na walitolewa sadaka wanyama kwa ajili ya dhambi, sio kwa ajili ya maisha, sio kwa ajili ya pesa. Fedha na mali, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Ukimwamini Kristo na sadaka alivyojitoa, kumwamini Kristo ni kwamba alikufa msalabani, akamwaga damu kwa ajili yako, akatolewa sadaka, akawa juu ya sadaka zote. Huko ndio kumwamini Kristo. Maanake APM na waumini wake wamemkataa Kristo, hajafa msalabani, akajitoa sadaka juu ya sadaka zote. Na utanielewa huko mbele nakwambia, hajamwamini Kristo APM ni shetani na waumini wake anawapotosha na wapeleka kuzimu. Kwa sababu kama unataka kuteketeza sadaka tena leo, unataka kutoa sadaka za wanyama, unatoa kafara za wanyama. Sasa Yesu alikuja duniani kwa ajili ya nini? Maana umemkataa na waumini wako. Maana ili kumwamini Kristo ni kumwamini yeye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zote, kwa ajili ya sadaka za wanyama. Alikuja kukomesha sadaka hizo, akakomesha sadaka za wanyama. Yeye ndio sadaka. Nimekusomea katika Waebrania 10 kuanzia mstari wa Waebrania 10 na Waebrania 9:22 na Waebrania 10 mstari wa kwanza. Ninaendelea kuzungumza hapo. Maana kama utafanya kinyume na hicho, kwamba unadhihirisha Yesu akufa msalabani kwa ajili ya sadaka zote.
Kuondoa hizo sadaka, na umekataa kazi zake kwa sababu umeukataa msalaba mzima, kifo cha Yesu umekipinga. Matapeli kama hawa wanachomeka uongo katikati, anaweza kaongea ukweli, aiongea Biblia, ila katikati anakuchomekea sumu. Kama huna Biblia utapotea katika nyakati za mwisho. Yamkini hata wateule watadanganywa, ndio wengi wamedanganyika, wako kwa APM, watatumia Biblia hii hii watapotosha watu. Sikiliza vizuri, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Bila Yesu kuja msalabani, dhabihu, sadaka, wanyama wasingekoma kutolewa, tungekuwa tunatekeleza mpaka leo. Haya wenzangu na mimi, kondoo ungempata wapi leo? Mbuzi ungepata wapi? Njiwa walivyo adimu ungepata wapi? Ungepata wapi? Ukampata njiwa? Ungepata wapi? Maskini ambao tunatafuta mpaka chakula, unga tu kupata, tungepata wapi? Njaa ya chakula tungepata wapi leo? Sadaka kila tulivyo waovu leo, kila siku masaa yote tunatenda dhambi, masaa yote tunawaza mambo mabaya, hatia ndani yetu, kunena tu, kutukana, tungetukana tu hivi. Sasa hivi mawazo yale mabaya, tumetenda dhambi hata kwa njia ya mawazo, tungekuwa na pesa za kupeleka kila siku. Uione hii neema iliyotolewa. Yaani sisi tunavyotenda dhambi kwa mawazo, sijui tumepita hapo tumekwaruzana na ndugu, umemfyonza, umefanyaje hapo, umenena vibaya, ulimi wako umedanganya, umemwambia simu tu kishika uko wapi ili ujiokoe, labda unadai unamwambia niko Mwanza, kumbe uko Dar es Salaam, au niko Tanga, kumbe uko hapo hapo, uko Mwanza. Tungepata hela, singekuwa kila siku milango ya makanisa hapo masaa 24 ni nimetenda dhambi, chukua mbuzi. Jamani, watu wangelikuwa nakufa kila mara. Katika wakati huu tungefanyaje? Anasema hivi, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Umeelewa? Maana sisi tunaanguka kwenye dhambi, lakini sadaka ilishatolewa mara moja. Sisi tunasamehewa kwa njia ya imani, kwa kuungama makosa yetu, kwa sababu yeye alikufa msalabani kama sadaka. Hatuchukui chochote, bali tunamuendea kumwomba msamaha, tunasamehewa dhambi zetu kwa neema yake, kwa msalaba wake, kwa huruma yake. Akasema yote yamekwisha, hakuna kuteketeza tena. Unafikiri kwa nini Yesu alisema pazia la hekalu linapasuka? Kwa nini lilipasuka? Kwa sababu hakuna tena, lilikuwa linamaanisha. Kwa nini ile hekalu lilipasuke? Maana yake sadaka za kuteketeza zinakoma. Hiyo ndio ilikuwa maana ya pazia la hekalu. Saa 6 ilikuwa saa 6 mchana, jua likazima, kukawa na giza totoro, giza totoro, giza lililopitiliza. Maana yake kwamba pazia la hekalu likafanya nini? Likapasuka katikati. Maana yake pale palikuwa panatenganisha mwanadamu ili hatakiwi kuingia pale, palionekana wazi huo muda. Patakatifu palikuwa patakiwi kuonekana, na mtu akitakiwa kuingia kule mbinguni, akitakiwa kuingia patakatifu pale alikuwa anauawa kama ana dhambi. Makuhani walikuwa wanafungiwa kitu kule miguuni cha kuwafanya waweze kuna nini, ni kama kinda fulani ile inayopigaga kelele ile, si mnaitaga nini, nyanga sijui zile, janjala janjala janjala, sisi kwetu tunaitaga ngenda Wasukuma, hizi zile sijui ndio nyanga zile, mimi sijui unahitaji kwa kabila yako hizi. Wanavaa sana waganga wa kienyeji, lakini zile zina ishara kama kengele, unafungia kengele mguuni, maana yake na kamba, walikuwa wanaingia na kamba umefungwa miguuni, ili kama umeingia na dhambi we kuhani, patakatifu pale haparuhusiwi kuonekana. Ndio maana ulikuwa unataka umpe kuhani aingie, na yeye kama alikuwa na dhambi, ametenda dhambi zake, akiingia kule anafia kule kule. Patakatifu palikuwa panaheshimiwa, maana ndio ulikuwa na amri 10 kule, patakatifu pa patakatifu. Soma vizuri, watoto wa Lawi wa makuhani wawili waliingia kule watakatifu, wakafanya vituko pale, wakawasha moto wa kigeni. Kilichotokea nini? Walifia kule kule, moto uliwalamba kule, uliwaangamiza moto, moto ulishuka kule na dhambi zao. Wanawatoaje kule sasa?
Maana hakuna mtu anaenda kumtoa kule. Wanaenda kuwatoa vipi? Ilikuwa ni kuwavuta. Wakiona muda umepita wa kuteketeza, wanajiuliza vipi? Wanavuta waone kama vipi huyu mtu yuko salama. Kulikuwa na ishara, lazima wavute ile kamba. Wewe bwana, vipi huko? Uko salama huko? Au umeingia na dhambi? Wanavuta ile kamba kule, inawatikisa, wanawaondoa, kama umekufa wanakuvuta, haruhusi kuingia mtu. Sikiliza vizuri. Katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi, kondoo, dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili ulimwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo tena. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu hapo juu, asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka. Yesu hakuzitaka tena, wala hukupendezwa nazo. Zitolewazo kama ilivyoamriwa na Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza nini? Agano. Aondoa la kwanza nini? Ni agano la kwanza, ili kusudi alisimamishe la pili. Ni nini? Agano jipya. Halina tena damu, halina tena kuchinja wanyama. Sikiliza. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi, haziwezi hata kuleta utajiri. Manake dhambi inazuia utajiri na mafanikio yako. Dhambi zilitolewa sadaka kwa ajili ya dhambi. Dhambi ndiyo mgogoro ulifanya damu zikamwagika. Ina maana hao wanyama unawafanya wao ndio Yesu Kristo. Ina maana kama APM anakupatisha wanyama, ndio wanyama hao, kondoo tena bado unawafanya kuwa Yesu. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Nani? Yesu Kristo. Tangu hapo akingojea hata adui zake awaweke kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hawa wanaotakaswa na Roho Mtakatifu. Naye yani kwa kweli Biblia iko wazi. Soma Biblia, usidanganywe. Jenga imani yako katika Yesu. Yuko mkono wa kuume, ndiye aliyekuja kukomesha vyote kwa kupigwa kwake. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Hebu sikiliza. Sikiliza nimalize na neno hili. Sikia. Hebu sikiliza neno hili nazungumza ninapoenda kumalizia ujumbe huu. Hizi ni nyakati za mwisho. Kaya hatutoi kafara tena. Hatutoi kafara tena. Hatutoi kafara tena.
Isikilize mtu wa Mungu. Katika Isaya 58 mstari wa 5, angalia napomaliza na fungu hili. Lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu, aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote tumepotea kama kondoo, kila mmoja wetu ameelekea njia yake, lakini Mwenyezi Mungu alimtwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili. Kwa kupigwa kwake sisi tumesamehewa dhambi. Kwa kupigwa kwake sisi sio maskini. Kwa kupigwa kwake utajiri tunao. Kwa kupigwa kwake wanyama hawachinjwi tena. Kwa kuteswa kwake msalabani kondoo hawachinjwi tena. Tunachinja, tunakula. Sasa huyu tapeli wa kiroho APM anasema watatoa sadaka za kuteketeza kwenye madhabahu yake, halafu hizo nyama waende wakawape maskini. Hebu angalia, hebu angalia ujinga huu, ushetani. Wewe maskini ndio utapewa dhambi, utapewa makafara, chakula cha kafara unaenda kuwapa maskini. Unaona ushetani huu? Hebu angalia lugha kama hii. Anasema atachukua zile kafara, atakavyomaliza kula kafara, alafu ataenda zile nyama na nini zilizotolewa za kuteketeza, wanaenda kupewa maskini. Ndio Biblia inavyosema. Hili ni andiko la wapi? Yaani sadaka za kafara ambazo haziendani hata na Biblia, za mashetani, mimi niseme ukawape watu wale manyama ya ni kama nyamafu iliyotolewa kwa mashetani, sababu ni mashetani, umetoa kafara hapa ziendane na Biblia, maana ni za mashetani, ukawape maskini. Hebu angalia ushetani. Na huyu ukimwangalia, yani anatafuta hela. Alafu angalia anavyozungumza kisaikolojia, anasema hivi, unaona kwamba anazungumza, anakuwa kama anakuleta kwenye Biblia. Nimekwambia anakuchomeka kwenye Biblia. Mfagio ningeweza kufanya hata mimi manabii, hakuna uwezo ukapata utajiri. Utaomba, utaomba. Maombi ya dakika 5 hayawezi kukupa utajiri. Sikiliza, imani haihitaji maombi ya muda mrefu. Mungu hakusema mkiomba kwa muda mrefu ndio mtawajibu. Mungu hakusema mkiomba kwa masaa 5 ndio nitawasikia, mkijitesa ndio nitawasikia. Yeye alisema maombeni hivi, ombeni kwa jina langu, lolote muombalo kwa jina langu, nami nitamwambia Baba atawapatia. Chochote muombacho kwa jina langu, muombacho kwa jina langu. Wewe unasema maombi ya dakika 5 hayawezi kukupa utajiri. Unaupata utajiri sio kwa maombi ya muda mrefu. Tunapata kufanikiwa kwa sababu ya neema ya Kristo iliyotolewa msalabani. Hatustahili hata kupata utajiri, sio nguvu zetu, sio kutoa masadaka. Mungu hahitaji sadaka ili utajirike. Warumi 12, angalia katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana, wala msifuatishe maana ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, kumpendeza Mungu. Mungu hahitaji sadaka ya wanyama. Mungu anahitaji ili tupate utajiri, ili tupate mafanikio, Anahitaji basi, ndugu zangu, itoeni miili yenu, na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Hiyo ndio iwe kafara, hii ndio iwe sadaka. Mungu kwenye agano hili jipya hahitaji sadaka za kutengeneza za wanyama. Anahitaji miili yetu iwe sadaka takatifu, na roho zetu, maisha yetu. Tusifatishe tamaa za ulimwengu. Na anasema ibada yenu yenye maana, wala msifatishe maana ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanyiwa upya nia zenu, nia ya za ndani, nafsi zetu, utakatifu wa ndani na miili yetu. Hicho ndicho Mungu anahitaji, sadaka ili tufanikiwe. Mungu hahitaji kuteketeza. Mungu hahitaji maombi ya masaa 4 kama wanayofanya warokole wa leo. Wanawafundisha vibaya. Wachungaji wa leo wanawaambia omba masaa 5 ndio Mungu akusikie. Omba kwa nguvu kabisa. Zunguka hapo, nyosha mguu, piga, vunja, kamata, na kanyaga, na chinja. Hakuna maombi. Maombi sio hivyo. Maombi sio hivyo. Kuzunguka kanisa zima sio maombi. Hayo sio maombi. Ni makelele. Maombi ni imani. Maombi ni mawasiliano. Ni maongezi tu. Kama hivi tunavyoongea. Si unaongeaje na baba yako? Nipe gari, nipe gari, nakukemea, nipe, navunja. Wewe ndio maombi. Baba yako umefika pale, unafika, baba, naomba gari, naomba gari, naomba gari, naomba gari, naomba mahali, naomba mahali, shetani mchawi alinipiga, mchawi. Hayo ndio maombi. Baba yako utamwomba hivyo? Maombi fasiri yake ni mawasiliano, ni communication. Maombi ni imani. Maombi ni mawasiliano, ni kupeleka hoja, ni kupeleka maombi, ni kuwakilisha uhitaji wa mtu. Maombi ni ibada. Maombi sio mwilini, sio kutumia nguvu. Kamata kabisa, navunja, nakemea kabisa, nakemea, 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 nakemea. Huko sio kuomba. Hizi nyakati nitakufundisha vizuri namna ya kuomba. Nitakwambia juu ya hiyo. Hawaombi hivyo. Tumeingia kwenye chaka choo cha kike. Ni kuamsha tu watu. Tuseme kwa sababu ndio wameenda hivi, acha tufanye hivi. Mtu asipokuona unafanya kwa jina la Yesu, nakemea, nakemea. Unadhani kwamba ukiomba hivyo, Baba katika jina la Yesu, naomba jina la Yesu fanya hiki kwa maana 1 2 3 imeisha. Mungu unafikiri hajasikia? Biblia inasema nayajua mawazo yenu. Yaani anajua kabla tujaomba, kabla tujamuomba anafahamu. Kwa hiyo anasema hivyo. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 29. Yohana 1 mstari wa 29. Biblia inasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu, huyu Yohana, aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa sadaka ziliteketezwa kwa kumwakilisha, ndio maana alitumika kondoo. Ndio maana Yesu anaitwa mwana kondoo. Kwa hiyo hapa anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yeye ndio alikuja sasa kufanya upatanisho wa milele, na kila anayemwamini anapata uzima wa milele. Na yeye alileta ukombozi wa milele, upatanisho wa milele. Wanyama hawatakufa tena, makuhani hawataruhusiwa tena kwenda madhabahuni kuwaombea watu, kuteketeza, hawatakiwi. Nje na hapo unamkataa Yesu, hakuja. Wakati Biblia inasema Yohana anamuona Yesu siku ya pili yake, amuona Yesu anakuja kwake, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Maana aichukua dhambi ya ulimwengu.
Dhambi zilizokuwa zinafanya wanyama wanakufa, kondoo waliokuwa wanafanya dhambi zilizokuwa zinafanya kondoo wanakufa, mbuzi, njiwa. Yesu alikuja kukomesha, yeye ndo akawa sadaka, akawa mwanakondoo. Ndio maana akaja kufa duniani, kufa kifo cha aibu, kifo walichokuwa na kufa wanyama, njiwa, teketezo, yeye ndo alikuja kumaliza. Kwa hiyo nikualike rafiki yangu, jifunze Biblia vizuri, soma maandiko. Hizi nyakati za mwisho shetani yuko kazini. Bwana akusaidie usije ukajikuta unadhani ya kwamba unaenda katika ibada, kumbe unaenda kwa shetani. Mungu akusaidie, Baba akutetee katika jina la Yesu Kristo. Shetani yuko kazini na ataondoka na maelfu. Biblia inasema ni kama mchanga wa bahari, ndivyo walivyo watu wangu, lakini yao ni mabaki pekee ndio watakaookolewa. Rafiki yangu, kubali kuwa mabaki, lakini ili uwe mabaki watakaookolewa na Yesu Kristo, soma neno la Mungu, soma Biblia ili ndio liwe neno lako takatifu. Soma maandiko matakatifu, Biblia itakupa maarifa. Parapanda italia muda sio mrefu. Shetani anazidi kuandaa watu wake, shetani anazidi kuteka watu, serikali za ulimwengu zinazidi kukamata watu. Mimi na wewe tusimame katika kuisoma Biblia vizuri, na tunaposoma tutafakari. Zipite siku usome maandiko matakatifu. Nikualike mama yangu katika vipindi hivi, tumia namba hizo za simu. Natamani twende tukabarikiwe wote, tuchangie huduma hii. Inahitaji milioni 16 kwa ajili ya kuwaleta watu wengi kwa njia ya mtandao wa kijamii. Milioni 16 katika madhabahu hii ndiyo tunayohitaji. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Simama katika neno la Bwana. Yesu Kristo ndiyo sadaka yako ya pekee. Yeye alikufa kwa ajili yako. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi ni tajiri. Liende, litumie jina la Yesu. Damu yake ndio itakasayo dhambi. Damu yake ndio inaondoa umaskini. Damu yake na jina lake litaondoa kila kitu. Simama katika kweli, usikubali kutekwa na kukumbwa katika ulimwengu wa giza. Shetani yuko kazini, naye Biblia inasema atafanya ishara na maajabu. Hawa wakina prophet APM, peleka sadaka zako, hakuna utakachokifanya. Mungu akuhurumie, utabarikiwa na utatajirika kwa njia ya kuzitubu dhambi zako, maana sadaka zilikuja kukomeshwa kwa sababu walitoa sadaka kwa ajili ya kuteketeza. Kwa hiyo amekuja hapa ili afe kwa ajili ya hizo sadaka na wewe uweze kusamehewa dhambi zako. Na kusudio kubwa la yeye kufa msalabani, uweze kusamehewa dhambi zako. Na hata sasa ukimpokea yeye na atakufanya kuwa mtumishi, utasamehewa dhambi zako. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Tumia namba hizo za simu tukapate kuungana kwa ajili ya kumtumikia Yesu Kristo. Amen.